Bila shaka tunaingia katika sehemu yetu ya mada ya leo ambapo inatokana na tangazo ama agizo la Rais Uhuru Kenyatta kuwa katika juhudi za kuimarisha usalama katika taifa hili la Kenya kutakuwa na usajili wa msimbojeni miongoni mwa mambo mengine. Sasa hili swala la msimbojeni, yani DNA, ndio tunalijadili hii leo nikiwa nao Eunice Ombati ambaye yuko hapa karibu nami. Yeye ni afisa mkuu wa kiufundi kutoka kampuni ya Lancet. Pia tuko naye Daktari Charles Ngari pia kutoka Lancet, yeye ni daktari mtafiti wa msimbojeni yani DNA. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo. Kwanza tuanze na hilo swala la kuwa kuna matarajio kwa Wakenya watakuwa wanasajiliwa kwa msimbojeni. Msimbojeni nini kwanza kabisa? Yani DNA. Sasa nikawa nimekuchanganya.
Okay, DNA ni test ambayo inafanywa kujua profile ya mtu, anakaaje genetically. So hii inaonyesha, for example, Eunice, you have this and this genes in your profile, and then when you are known the genes that are in your, that constitute you as a person, then sasa hii inaweza ikatumika in any way.
Inaweza kutumika kwa njia gani? Kwa nini mtu atake kuwa na hiyo profile ya DNA ya Mashirima kwa mfano?
Okay, ukifanyiwa hii test ya profiling, hiyo ndio president wetu amezungumzia, ni kwamba you have like a database ya kuonyesha ya kwamba Eunice ako na hii na hii na hii. Kukitokelezea jambo fulani, for example kama hii mshipa ilipata nchi yetu ya Dusit, unaweza ukapata kuna watu ambao hawawezi wakakuwa, mili yao haiwezi ikatambulika. Sasa hiyo inasaidia mtu anaenda kwa data bank anaangalia, this is the profile of this person, and if you take maybe a bone or whatever is remaining from the death, you can be able to link the two.
Naam, Daktari Ngari, huwa ni nini ambacho kinachukuliwa kutoka kwa mwili wako ili kutengeneza hii DNA profile?
Okay, mara mingi huwa tunachukua damu kwa sababu damu huwa iko na DNA mingi na huwa kama ni kutoka kwa mtu aliye hai haijachanganyika na DNA zingine kama tuseme kama ya virusi ama viini vingine vinavyoweza kuingia katika hiyo damu. Lakini kama vile Eunice amesema, pia kwa mfupa tunaweza pata DNA, pia tunaweza pata kwa ngozi, kwa nywele, hata kwa kucha, na kwa hivyo tutaweza kutambua mtu kutoka sehemu yoyote ya mwili.
Naam. Na huwa inachukua muda gani kufanya uchunguzi na kutengeneza hiyo profile ya mtu fulani kutokana na zile chembechembe ambazo umetoa kwa damu ama kutoka kwa sehemu zingine za mwili?
Okay. Huwa inachukua kama wiki 2, wiki 3. Na ni kulingana na ni nini imechukuliwa, kwa sababu kwa mfano damu, kwa vile iko na DNA mingi na haijachanganyika na DNA kutoka pahali pengine, huwa inachukua muda fupi. Lakini kama ni tuseme mfupa ama meno, lazima tuweze kuiweka katika acid ili ikuwe nyepesi ndio tuweze kutoa hiyo DNA. Kwa hivyo kulingana na kama ni mfupa hata inaweza chukua hadi wiki 6.
Wiki umesema kuanzia wiki 3 hadi tuseme wiki 6.
Yes.
Eunice, labda unaweza kutueleza kama hiyo ni sampuli tu ya mtu mmoja kwa Wakenya takriban milioni 45, itakuwaje? Itawezekana?
Itawezekana sababu ile machine ambayo tunatumia, unaweza ukafanya a profile kama 100 kwa siku kama ni damu tu, lakini hizi zingine sasa kama damu, mfupa ama nywele ama kucha, hizo zina involve vitu kama za kufanya decalcification and there's a process that goes which is a bit strenuous, so then you won't be able to get it straight away. Yes.
Na hizi mashine unazozitaja zinatosha kukimu mahitaji ya hawa Wakenya wote?
Inaweza, lakini itafanywa kimpango, as in we will have maybe the first 100 and another time 100. Yeah, we will group them. Yeah, but inawezekana. Yes.
Daktari, umesema kuwa damu ndio inatumika sana kwa sababu haina viungo vingine, lakini iwapo mtu ni mgonjwa kama tuseme ana malaria labda ama ana virusi vya HIV, inatatiza katika kupata kuweza kubaini kama huyu mtu ana uhusiano na huyu mtu mwingine wa labda kifamilia, kiukoo.
Magonjwa mengine hayawezi kuingilia katika huo uchunguzi wa kufanya hiyo kujua DNA ya mtu, kwa sababu DNA huwa tunaangalia katika sehemu fulani ili tuweze kujua kama hii ni DNA ya binadamu, na pia tutaweza kujua kwa urahisi kama ni DNA ya viungo vingine. Kwa hivyo hata ukiwa unaugua ugonjwa wa HIV, tutaweza kubaini bila hiyo HIV kuingiliana katika huo utafiti.
Naam. Na Eunice, gharama ya mtu akitaka kwenda kwa mfano kujua kama mtoto ni wake, huwa tayari watu wanasema ni bei ghali.
Yes.
Sasa hii ya kufanya profile, bei ni ile ile, iko juu zaidi, iko chini?
Okay, ukipima mtoto na ule baba ambaye anaambiwa, anasingitiwa ni yeye baba wa huyo mtoto, kenye kinafanyika ni kwamba tunachukua damu ya mtoto na baba, na hiyo sasa tuna bei yake ni kama bei ya watu wawili.
Sasa ni kama shilingi ngapi hivi?
Kwa mtu mmoja ni shilingi 21,000. Yes.
21,000 kwa mtu mmoja.
Yes. Yes.
Kwa hivyo wakiwa wawili, baba na mtoto, hiyo ni shilingi 42,000.
Ni 42. Yes. Yes.
Ehe. Na wengi wanaweza kukimu hiyo gharama.
Sasa sijafahamu vizuri vile president wetu ameongea juu ya hii, sababu sijui kama serikali itagharamia hii ama mtu binafsi anaweza akatafuta, lakini ikikuwa ni mtu binafsi, bei inaonekana. Yeah.
Na labda kwa sababu ni jambo ambalo linaonekana linatakiwa kufanya kwa Wakenya wote, bei inaweza kupunguzwa, ile wanaita subsidize.
Yes. Yes. Wanaweza discount inaweza ikapatikana sababu sasa the quantities, the numbers involved are many. Yes.
Naam. Na ni wakati gani daktari ambapo mtu anaweza kusema kuwa anataka kufanyiwa uchunguzi wa DNA? Ni tu wakati kama huu wa hili swala ambalo rais ametaja, ama wakati tu unataka kujua kama mtoto ni wako? Kuna wakati mwingine ambapo DNA inaweza kuchukuliwa na kufanyiwa uchunguzi?
Ndio, tuseme kama wakati wa masuala ya urithi, ambapo watu ambao wanasema ni wa jamii moja wangependa kujua kama kweli wao ni wa jamii moja na wanataka kurithi mali ya mmoja wao aliyefiwa. Na kwa hivyo tungeweza kuchukua hizo sample kutoka kwao na tupime na tuweze kusema ya kwamba hawa watu fulani wameweza kutoka kwa huyu baba na hao wengine si wa huyu baba. Ndio.
Naam. Na huwa mnachukua DNA wakati ambapo mmeagizwa, sio?
Mara mingi ndio.
Yes.
Na mtu akichukua kwa siri kutoka kwa mtu na kuletea, inaruhusiwa kisheria kwa nyinyi kufanyia uchunguzi?
Hatuwezi tukafanya yenye imeletwa kwa usiri, sababu kuna kitu tunaita consent. Kabla ufanyiwe hii test lazima utuchazie vitu mingi sana. So mahali umetoa hii sampuli lazima ule mtu apeane consent. Na sampuli yoyote kuchukuliwa kwa laboratory, kwa maabara yetu lazima huyo mtu awe amepeana consent na amesign. Na sampuli huwa haitolewi mara pengine ndio ikaletwe pale. Ikiwa ni mtu mwenye ambaye amekufa na ako mochari, sasa huyu lazima mtu wetu aende mpaka kwa mochari ndio aweze daktari atoe, kama ni postmortem tuseme, daktari yule pathologist atatoa sample alafu apatie mtu wetu.
Achukue yeye mwenyewe, si eti ni
Na sasa huyo daktari ndiye atakaa kama the one who is giving the consent.
Sasa kwa agizo kama hili la Rais Uhuru Kenyatta, mtu binafsi anaweza kusema mimi sitaki kupeana yangu na ikakubaliwa kisheria.
Sasa hiyo siwezi nikazungumzia sana manake president akipeana directive, I don't see anything wrong with the profiling. Yes, because
Lakini wewe mwenyewe umesema kabla huo uchunguzi ufanywe lazima mtu apeane hiyo consent.
sasa consent, okay. Consent inakuwa sana kwa watu kama sasa kuna taso, huyu baba anasema huyu si mtoto wangu na mama anasema wewe ndio baba wa huyu mtoto. Hiyo unaona kuna hapa watu wawili hawasikizani. So sababu hiyo lazima wote wakue hapo ndio hiyo damu ikaweze ikachukuliwa. Na tukichukua pande ingine kama hii daktari amesema juu ya urithi. For example, mtu ako mochari, lazima watu wote wakue hapo, wasiseme hii ilichukuliwa mimi sikuona, haikutolewa, huyo mwenye alitolewa damu si babangu. Lakini hii ya self profiling, hii sasa ni wewe binafsi ambayo unafanyiwa, so haufanyi against any other person, so you can walk in and do your profiling.
Naam.
Yes.
Na mtazamaji, tunazidi tu kuweza kuelewa hili swala la kufanyiwa uchunguzi wa DNA linatekelezwa kwa njia gani. Hebu tuweze kusikia maoni kutoka kaunti ya Nyeri ambapo Martin Munene anaungana nasi hivi sasa. Munene, hujambo? Je, wakazi wa Nyeri wanaelewa hii kuhusiana na hili tangazo lililotangazwa na Rais Uhuru Kenyatta siku ya Jumanne kuwa katika kuimarisha usalama pia kutakuwa na hili swala la kusajili hata DNA za wananchi?
Naam, asante sana Mashirima, na bila shaka katika kaunti hii ya Nyeri wakazi wanafuatilia suala hili haswa la watu kuwa watasajiliwa na mbinu mpya, na nataka tu niweze kuzungumza nao ili tuweze kujua ama kweli wanafahamu mfumo huu unaenda vipi na labda wao hisia yao kuhusu suala hili ni ipi. Tuanze tu na mzee huyu, nataka ujitambulishe, utueleze wewe unaitwa nani na utueleze kwanza unaelewa usajili huu na hii mbinu mpya itaendelea vipi, na pia utuambie kama wewe unaona nitasaidia ama vipi.
Mimi hasa kwa jina mimi naitwa Gashehe wa Marori, na mimi naona kama hiyo mfumo kama watatumia hiyo mbinu inaweza saidia wananchi sana, lakini ile kitu ambayo ningesema sana, kulingana na vile tunaona ile mkaza kubwa inalingana na sheria yote inawekwa ndani ya Mlima Kenya, na kama sheria hii inaweza pelekwa kwa nchi yote ya Kenya ni sawasawa, sababu iko wakati mwingine vile tulikuwa tunahesabiwa wakati ule mwingine, sio vile kulihesabiwa huko West Pokot, sio vile kulihesabiwa Marakwet na Northeastern. Kwa hivyo hiyo mambo bado pelekana na njia mzuri, sababu tuliona census pahali ingine tunajua kutoka Marsabit hapa pale Archers Post, kutoka hapo iko 300 kilometers bila watu. Kutoka hapo unakuta Marsabit County ati iko na watu wengi hata kushinda Nyeri Town constituency. Naona namna hiyo, tukaona tayari hiyo ilikuwa uongo. Kama hiyo uongo haitapatikana tena, tungetaka hiyo mfumo kwanza itumiwe ya BVR hiyo, mtu atumie hata kidole yake ndio tu confirm kabisa, hata IEBC wao wenyewe wajue ati hasa hiyo mtu amehesabiwa.
Haya, asante. Huwa anasema kwamba anaona ni kama mfumo huu utaleta usawa. Na labda tusikie sauti ya mjamaa mwingine hapa. Nataka karibia hapa ndo tuweze kukuona. Wewe unaona ni kama mfumo huu utasaidia ama unaunga mkono?
Mimi naunga mkono 100%. Hiyo itasaidia kwa maana hata ukienda kama Mombasa watoe hiyo data yako utaonekana. Hata ukienda kuuliza kazi pande ingine nini, wataangalia tu kama umefanya tenda kitendo baya, wataangalia kwenye hiyo data. Hata kutaonekana population ile ya watu iko hapo, badala ya kwenda tunaandika tu, inatoa picha, inatoa vidole, hiyo itakuwa sawa, itatusaidia kama Kenya. Sasa tunaona tunaenda kiwango kama ya watu wa USA, na ni kwenda tunaenda mbele, sio kwenda nyuma.
Naam. Anasema kwamba anaona pia hiyo ni ishara tu ya maendeleo. Na tukimalizia tuzungumze na jamaa huyu. Nataka uniambie unaitwa nani na unieleze wewe unaona ni kama kuhesabiwa huku kunafaa, na kwanza unaelewa mbinu hii itakayotumika?
Naam, jina naitwa Ng'ombe. Nashukuru sana Citizen venye mmekuja hapa kwetu Nyeri. Kwanza kitu nitasema, wakati wowote mabadiliko ni kama kupumzika, na kwa hivyo tunashukuru sana venye nchi yetu imeendelea. Sasa inapelekana unyo kwa unyo na bara zile zingine kama bara Europa na vile Marekani. Sasa kwa hivyo hii teknolojia mpya itasaidia sana. Ni kama venye tulishuhudia wakati wa uchaguzi hapa kwetu Nyeri, Nyeri Town ikiwa mojawapo ya zile constituencies ambazo zitumia biometrics. So haya mabadiliko tunaunga mkono na tena tumeyakumbatia. Tunashukuru sana hii serikali, maanake imefanya kazi mingi, na hizo sajili sasa za kulingana na teknolojia tumezikubatia na tumezikubali, zitasaidia sana ili tujue jumla ya watu wenye wako katika huu tuseme katikati mwa nchi ama pande zingine. Na tunakumbuka vizuri kulikuwa na mushkila ama shida yenye ilitokea 2007 watu wakisema kuhusu Tharaka Nithi, na hiyo mambo haitakuwa tena, manake njia yenye tunaingia ndani yake ni mfumo mpya na ambao utaleta mageuzi na kila mtu atakubali na roho zote zitakuwa zimeathirika.
Haya, asante. Wakisema kwamba tu baadhi ya maoni hayo, wengi wakisema kwamba wanaunga mkono mbinu hii mpya, haswa wakisema kwamba utazingatia swala la kuhakikisha kila Mkenya anajua idadi ya watu kutoka eneo fulani. Hivyo basi hata wakati wa uchaguzi labda utata kama ulionekana pale mbeleni hautakuwa pale. Vile vile wanasema kwamba wanaona ni kama itaimarisha usalama, manake kutoka mahali kwa mfano Nyeri ukisafiri hata mahali pengine unajulikana wewe umetoka wapi na wewe ni nani, na vile vile idadi itakuwa ni kamili, na hivyo basi wao wanasema wanaona pia hii ni maendeleo. Na kutoka kaunti ya Nyeri, nikirejesha kwako studio, mimi ni Martin Munene.
Naam, asante Martin, tutazidi tu kuzungumzia suala hilo, lakini kwa sasa ningependa tu tuweze kusikiza yanayoendelea katika kongamano la kupambana na ufisadi linaloendelea katika eneo la